Naitwa Eric Mombe Kigozibet, nasomea fani ya CJ, niko level 1, yani itimizi mwaka wa kwanza. Nimeichagua hii fani kwa sababu moja. Kwanza nimeona ina opportunity nyingi kwenye jamii zetu, alafu pia ni fani ambayo ni nyepesi kwa kujiajiri. Kwa mfano ukiamua kutengeneza, labda unaweza kuwa fundi wa masofa, vitanda, majeneza, makabati. Ni vitu ambavyo kwenye jamii zetu vinatumika kwa muda mrefu, yani kwa haraka sana, afu kwa wepesi. Kwa hiyo nimeamua kuichagua hii fani, najua mbeleni itanisaidia hata kuendesha maisha yangu mbeleni. Washauri vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi ili kujifunza katika hii fani. Kuna vitu vingi sana unaweza kujua, hata kupaua pia majumba. Kwa hiyo si kwamba ukiingia kwenye hii fani unajua labda kupiga msasa tu basi na kutengeneza makabati, hapana. Hata kwenye kupamba ndani labda zile nanili wanaziita kapeti za mbao zipo pia. Kwa hiyo unaweza ukawa mpambaji mzuri tu pia.
Majina naitwa Pelepetua, nipo level 1 mwaka wa kwanza. Nimeamua kusoma hii fani kwa sababu naipenda na ninatamani niifahamu, niijue ili niweze kudesign mapambo ya ndani kama meza, viti, vitanda. Mpaka sasa nimejifunza kutengeneza stuli na vitu vingine, naelekezwa makabati. Yeah. Yaani nawashauri wadada wenzangu kwamba hamna kazi ngumu isipokuwa ukiwa na juhudi na moyo wa kujitoa unaweza kufanya chochote unachohitaji na kutimiza malengo. Nawashauri wakiwa wanatamani kufanya kitu wasisite na kuona kwamba hii ni ya kiume au ya kike, bali waone kazi yani ni usawa.
Ninaitwa Daudi Samueli, ni mwalimu wa useremala. Niko hapa nafundisha mwaka wa kwanza na niko nao hawa vijana, niko nawaelekeza leo kwa kutengeneza stuli. Wamejishughulisha na kazi nyingi aina mbalimbali ambazo tulikuwa nazo hapa, zingine zilikuwepo za mradi. Kwa mfano kama viti vya mradi, kwa asilimia kubwa wamehusika wao kuvitengeneza pamoja na kuvifanyia finishing kabisa. Pamoja na makabati pia wamehusika kwa ajili ya finishing ndogo ndogo kama kupaka seninsila na kuweka vitu vingine. Na pia bado kuna kazi zingine ambazo baadhi tunazo hapa ambazo tunaelekea kuzimaliza, pia wamehusika kama zile draw pale na zenyewe wamehusika kutengeneza, pamoja na kazi zingine sasa ndogo ndogo ambazo zimeshakwisha kwenda. Hapa tunawafundisha kutengeneza furniture mbalimbali za ndani, lakini kwetu sisi huwa tunaenda na mtaala ambavyo unatakiwa. Kwa mfano kwa mwaka wa kwanza wanatakiwa wajifunze kutengeneza furniture hizi za kawaida ndogo ndogo kama stuli, meza, vitanda na shelf hizi unakuta ndogo ndogo, unakuta tu zina milango miwili kidogo, pamoja na upauaji wa paa ambalo linakuwa ni la kawaida, kama kwa lugha ya kawaida au ya mtaani wengine wanaita nani slope, kwa mwaka wa kwanza. Ila wakishafika mwaka wa pili wanatakiwa sasa waendelee kujifunza furniture mbalimbali zile ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi kama makabati au vitu ambavyo vinaongezeka design kwa namna mbalimbali, pamoja pia na utengenezaji wa milango na madirisha na pia na formwork. Formwork manake zile huwa ni za makazini, kwa mfano kama kwenye barabara au kwenye ujenzi wa madaraja au kwenye majengo makubwa, tunawafundisha na hizo pia kuzitengeneza kwa ajili ya kumwagia zege na kufanyia kazi mbalimbali za design ambazo zinafanyika kwenye ujenzi pamoja na mabarabara. Kwangu mimi nawashauri tu waje wasome hii fani, wajifunze, kwa sababu ina fursa na iko vizuri sana, kwa sababu fursa ni nyingi kwa mtaani, inatumika maeneo mbalimbali sana. Unaweza ukafanya kazi kwenye ujenzi na unaweza ukafanya kazi pia kwenye mabarabara kama mtengeneza hizo formwork ambazo nilikuwa nasemea, yani mbao ambazo zinaandaliwa kwa ajili ya kazi maalum barabarani, pamoja pia na kazi hizi za upauaji na vitu vingine mbalimbali viko vingi mtaani. Na ni fani ambayo ina fursa na unaweza ukajiajiri mwenyewe pasipo kutegemea hata kuwa na mtaji mkubwa. Unaweza ukawa na vifaa vya kwako tu tayari ukatafuta kazi ukaaminika na ukafanya kazi sehemu yoyote ile.